Karibu tena mtazamaji wa Zone Media. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amefanya ziara muhimu nchini Saudi Arabia na kukutana na waziri wa ulinzi wa Saudi Arabia Khalid bin Salman. Mazungumzo yao yalihusisha mustakabali wa uhusiano wa pande mbili na masuala ya usalama wa kanda kufuatia uvamizi wa kijeshi uliofanywa na utawala wa Kizayuni Israel kwa kushirikiana na Marekani dhidi ya Iran. Araghchi aliambatana na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje anayehusika na masuala ya kisheria na kimataifa Kazem Gharibabadi. Wakati wa mkutano huo, Araghchi alipongeza juhudi za pande mbili katika kukuza mashauriano ya kiusalama na kijeshi, akisisitiza umuhimu wa ziara ya hivi karibuni ya Khalid bin Salman mjini Tehran kama hatua muhimu ya kuimarisha amani na utulivu katika eneo la Asia ya Magharibi. Araghchi alilaani vikali mashambulizi ya kijeshi ya Israel dhidi ya Iran, akisema ni jinai isiyosameheka dhidi ya amani ya kikanda na kimataifa, na akaishukuru Saudi Arabia kwa msimamo wake wa wazi wa kulaani mashambulizi hayo. Pia alionya kuwa uchokozi wa Israel unaochochewa na hali ya kutowajibishwa kwa uhalifu wake dhidi ya Wapalestina, na akazitaka nchi za eneo hilo kuimarisha mifumo ya kiusalama ya ndani badala ya kutegemea mataifa ya nje. Kwa upande wake, Khalid bin Salman alisisitiza msimamo wa Saudi Arabia wa kulaani mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran na kutuma salamu za rambirambi kwa ajili ya wanajeshi wa Iran pamoja na raia waliouawa. Alionya pia juu ya hatari inayoongezeka kutokana na mienendo ya kiholela ya Israel, akitoa wito kwa ushirikiano zaidi wa kikanda kukabiliana na vyanzo vya ukosefu wa usalama. Katika ziara hiyo fupi ya Jeddah, Araghchi pia alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan, ambapo walijadili masuala ya pande mbili, hali ya usalama wa eneo na masuala ya pamoja ya kimkakati. Mtazamaji wa Zone Media, ziara hii ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ni juhudi za kuendelea kuweka usalama katika Mashariki ya Kati, ambapo nchi za Jumuiya ya Kiislamu zikiendelea kuhamasishana kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kuleta amani katika Mashariki ya Kati na kupambana na maadui wote ambao wanatishia Mashariki ya Kati. Sasa mtazamaji, taarifa ni nyingi kuhusiana na Mashariki ya Kati, lakini nikusihi tu wa kuweza kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Utakuwa wa kwanza kuweza kujua taarifa zote za huko Mashariki ya Kati. Naitwa Victor Moshi.